Yes, hii ni kamera ya mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia tunakumulikia taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Karibu kamera mwandishi, karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo.
Kamera yetu mwandishi imeweza kumulikia kutoka katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans, ambapo hapa inakutana mtu mzima kuitwa Aziz Ki, Azizi Funguo. Sasa Aziz Ki kunani huko kinaendelea kitu gani? Ni kwamba Simba bwana, leo tukaweza kuletea kuhusiana na taarifa ya kwamba Simba walivyopigwa KO na Yanga, usajili wa Aziz Ki, issue nzima hii hapa. Huenda ukawa hujui namna gani ambavyo Yanga waliwapiga KO Simba Sports kuhusiana na usajili huo wa Aziz Ki. Huenda ukawa unasikia taarifa hizo mbalimbali na bado hujapata ni upi ukweli ama undani wa taarifa hiyo. Sasa leo tunakwenda kumulikia kuhusiana na ishu hiyo ya Simba ilipofeli kuweza kumsaini ama kumsajili mtu mzima kuitwa Aziz Ki, Azizi Funguo. Sasa nikukumbushe tu kwamba kama bado haujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Langu jina ni Alex Mavindi, ambatana nami mwanzo hadi mwisho ili niweze kuletea taarifa hii kiundani zaidi. Habari kamili ni kwamba rais wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Hersi Said amefunguka mbinu alizotumia kuinasa saini ya kiungo mshambuliaji kutoka Burkina Faso Stephane Aziz Ki aliyekuwa akinyatiwa na watani zao Simba Sports Club na baadhi ya klabu kaskazini mwa Afrika. Engineer Hersi bwana ameeleza kuwa alisafiri hadi Morocco kwa ajili ya kumuona Aziz Ki na ndipo urafiki na mawasiliano vilianzia hadi kukamilisha dili lake la kutua kwa wananchi. Nikinukuu kile ambacho amekisema, anasema kwamba stori ya Azizi ilianza muda mrefu. Wakati huo Yanga haishiriki katika michuano ya kimataifa, lakini Simba wako kimataifa na walikuwa grupu moja na ASEC Mimosas, na Aziz Ki akaja kucheza hapa jijini Dar es Salaam akafunga. Azizi akawa anatajwa sana, na wakati anatajwa alitajwa kwa muktadha wa kwenda Simba Sports. Unawezaje kumshawishi mchezaji ambaye anashiriki michuano ya kimataifa kuja kucheza kwenye timu ambayo haina rekodi ya kufanya vizuri kimataifa? Nilianza kumfuatilia Aziz, nikatafuta namba zake, nikazipata. Nilishawahi kufunga safari hadi nikaenda mpaka Berkane, Morocco, kwa ajili ya kwenda kumuona Aziz akicheza, kukutana naye na kujenga urafiki. Baada ya ile mechi ya Berkane na ASEC, nilienda hadi hoteli ya akina Azizi. Wakati naongea nao nikajiiba, nikaingia kwenye chumba cha Aziz Ki, tukazungumza, nikamwambia nina interest na wewe. Akaniambia umesafiri kutoka Tanzania hadi hapa kwa ajili yangu? Nikamwambia ndio. Pale pale nikapata na namba ya mama yake. Nikaanza kuwasiliana na mama yake, nikamwambia namtaka kijana wako. Nikaenda tena Ivory Coast, nikapeleka ofa yangu. Ofa yangu ilikuwa ndogo kuliko ofa ambayo klabu ya Sudan na Tanzania walikuwa wamepeleka kwa Aziz Ki. Hapo sasa ndiyo tukaanza kuongea, nikamwambia mama Azizi nitamtunza Aziz kama mzazi, amesema Engineer Hersi Said. Mwisho wa kumnukuu. Sasa kama ulikuwa ufahamu kile ambacho kilikuwa kinaendelea katika saini mbalimbali za mtu mzima kuitwa Aziz Ki, Azizi Funguo, basi mtu mzima wa kuitwa Engineer Hersi Said, mbinu ambayo alitumia ni hiyo hapo ya yeye kuweza kumfuatilia Aziz Ki kiundani zaidi. Kwanza alimfuatilia kipindi anacheza katika mashindano ya klabu bingwa Afrika, pindi hasa alipokuja kucheza hapa Tanzania na Simba Sports. Kipindi hicho Dar es Salaam Young Africans ilikuwa haishiriki katika mashindano ya kimataifa ya aina yoyote yale. Aziz Ki aliweza kufuatiliwa na Engineer Hersi Said, lakini engineer aliweza kwenda hadi Morocco, aliweza kwenda Berkane kwa ajili tu ya kuweza kuhakikisha kwamba anapata ama anatengeneza mahusiano mazuri na mchezaji huyo Aziz Ki, ili basi aweze kumsajili katika klabu yake hiyo ya Dar es Salaam Young Africans. Huku mtu mzima kuitwa Aziz Ki alikuwa amefanya vizuri katika mashindano hayo, aliweza kuifunga Simba Sports akiwa hapa jijini Dar es Salaam, lakini pia hata nyumbani kwao huko Berkane aliweza kuifunga Simba Sports, kitu ambacho Aziz Ki kilikuwa kinapigiwa kelele ni yeye kuweza kwenda ama kuweza kutakiwa na klabu mbalimbali za hapa Afrika, huku timu ya Simba Sports ikiwa mojawapo ya klabu ambayo imetoa ofa nono kuweza kumpata mchezaji huyo. Lakini bahati isivyokuwa kwao, Engineer Hersi akahakikisha anacheza kama Pele, ndipo ambapo akaona aweze kutengeneza urafiki, lakini pia akaona aweze kutafuta namba yake. Alifanya kila namna kuweza kuhakikisha yote hayo yanakamilika, na ndipo hadi sasa mtu mzima kuitwa Aziz Ki aka Azizi Funguo yupo ndani ya Dar es Salaam Young Africans akifanya vyema zaidi. Ubora wake haujashuka, unazidi kuimarika siku hadi siku, si katika mashindano ya NBC Premier League hapa Tanzania pekee, bali hata mashindano ya klabu bingwa Afrika amezidi kujidhihirisha kwamba yeye ni bado ni mnyama mkali na bado ni ana balaa zito katika kazi yake hiyo ya football akiwa uwanjani. Na goli ambalo lilifanya kuweza kumake headline mbalimbali katika bara hili la Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla ni yeye huyo huyo Aziz Ki ambaye alikuwa ndani ya jezi ya Dar es Salaam Young Africans pale ambapo wakirudiana na Mamelodi Sundowns pale kunako kwa Madiba nchini Afrika ya Kusini. Leo mtu mzima kuitwa Engineer Hersi Said kupitia chombo kimoja cha habari hapa nchini Tanzania akiweza kunukuliwa kwa kuweza kusema maneno hayo ambayo mimi nimeweza kunukulia yeye kuweza kusema ama kutoa siri ya namna gani ambavyo amempata mtu mzima kuitwa Aziz Ki aka Azizi Funguo. Nasi tukaona tukuweza kukuletea taarifa hii hapo kiganjani mwako ili kuweza kufahamu kile ambacho kwa namna moja ama nyingine ulikuwa haukifahamu. Langu jina ni Alex Mavindi na hii ni kamera ya Mwandishi. Tuna habari nyingi sana za kimichezo, lakini nikukumbushe tu kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili usiwe unapitwa na taarifa zetu kutoka hapa kamera ya Mwandishi. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada. Endelea kufuatilia kamera ya Mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.